Mimi naitwa Nyota Mlasi.
Nyota Mlasi, tukiwa hapa tukikutazama kwa una matatizo kama tunavyoona, pia utuambie kwanza ugonjwa wako umeanzaje?
Ugonjwa wangu kwa gisi umeanza, ninakuwa na muda mrefu ninasumbuliwa na muda huu wa magonjwa. Mimi nina muda wa miezi 6 ninasumbuliwa hivi. Ugonjwa umenianzia kwa mguu, mguu kuvimba, mguu na pando na vimba, mpaka imefikiria wakati mguu kutoboka. Na ndo vile ninasumbuliwa sumbuliwa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na nilikwambia mpenzi mtazamaji wa KTV, nikukumbushe tu kipindi cha leo ni Sauti ya Wanyonge kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Nikakwambia kuwa kuna mama ambaye tunakuja kutembelea ili tujue mawili matatu kuhusiana na matatizo ambayo iko nayo. Kwanza moja kwa moja tungetaka kujua jina lake. Haujambo?
Jambo mama.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Nyota Mlasi.
Nyota Mlasi, tukiwa hapa tukikutazama kwa una matatizo kama tunavyoona, pia utuambie kwanza ugonjwa wako umeanzaje?
Ugonjwa wangu kwa gisi umeanza, ninakuwa na muda mrefu ninasumbuliwa na muda huu wa magonjwa. Mimi nina muda wa miezi 6 ninasumbuliwa hivi. Ugonjwa umenianzia kwa mguu, mguu kuvimba, mguu na pando na vimba, mpaka imefikiria wakati mguu kutoboka. Na ndo vile ninasumbuliwa sumbuliwa na magonjwa haya.
Na katika matatizo yote ambayo uko nayo mpaka sasa hivi, je, ni hospitali gani ambazo umeshatembelea kusema kwa kutunziwa?
Kweli kwa kweli siyafika kwenye hospitali yoyote ile kwa kuwa sina uwezo wowote. Ninasumbuliwa tu ni hapa nyumbani kwangu.
Nimlilie nani ama niende kwa nani? Yeah. Nani anisaidie mimi? Maji yamenifika shingoni. Nimlilie nani ama niende kwa nani mimi? Anisaidie nani? Eh.
Na unategemea nini sasa? Je, itabakia hivi hivi au unaweza kukajitokeza mtu anaweza kasema kwa kukusaidia kwa kutunziwa, unaweza kutunziwa?
Ndiyo.
Na baadhi ya tuseme labda watu, kwanza tukiangalia magonjwa yenyewe sidhani kama inaweza kuponia hospitali. Na ni mganga wa asilia ndo nadhani anaweza katunza hiyo ugonjwa, si ndio?
Ndiyo.
Na umeshatembelea baadhi ya waganga wanakuambia kuwa wakikutunza unaweza kupona?
Hapana, niliwahi kufika kuonana na dokta mmoja, ameniambia kama nikitibiwa kwenye hospitali labda inaweza fikiria wakati nakufa.
Ila kwa waganga wa asili je?
Waganga wa asili ndio wanapima kidogo kidogo.
Na nini hasa ambayo inahitajika mpaka sasa hivi? Maana tunaona bado mguu unaendelea kabisa jinsi inavyoonekana. Je, familia nyumbani kuhusiana na matibabu wanazungumza nini? Je, watakuacha ubaki hivi hivi au kuna kitu ambacho wanakipanga au kama familia kwa sababu ya kutibisha?
Familia nyumbani wanasema kama hawana hela zozote za kunisaidia, nibaki hivyo.
Basi tuambie kwanza, ni mama wa familia watoto wangapi?
Mimi ni mama mzazi wa nzalo 10, nina watoto 10 na wote wako hai.
Na katika wale watoto kuna ambao wanaweza kaa kama mimi, wakubwa kama mimi, au ambao wananishinda umri?
Ndiyo, na wasijana watatu ndo wanakuwa wakubwa.
Na wanafanya kazi gani?
Hawana kazi yoyote.
Wanasoma?
Ndiyo, wawili wanasoma, wengine hawasomi.
Wengine hawasomi?
Ndiyo.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani unasikia kiasi gani mama ambaye anajieleza kuhusiana na yeye kuanzia matatizo yake pale ambapo imeanzia na hapa ambapo ipo. Anakuambia kuwa hana pesa yoyote ya kutunziwa. Familia pia imeshamwambia habaki hivyo, maana hawana pesa wala hawana msaada yoyote ambao wanaweza wakaitoa kwake.
Tujiulize mimi na mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, ni kipi hasa ambacho tunaweza tukafanya kwa mama yetu ambaye sasa hivi unamuona hali yake gisi alivyo, na ni mama ambaye familia inategemea. Tumuulize kuhusiana na upande wa baba. Kwanza ungetuambia una mume?
Ndiyo, nina mume, lakini mume wangu naye hana uwezo na hana kazi yoyote.
Leo utuambie kwanza wakati uko katika hii hali, familia inaendeleaje sasa? Wanakulaje? Wengine wanasomaje? Wanavaaje? Wakati wewe mama ndo uko katika hii hali?
Kwa kweli kwa siku hizi watoto wangu hata masomo hawafiki, wanafika shuleni wanafukuziwa na wanakula hivyo hivyo, wajirani kunisaidia, ndio maana watoto wangu wanapata ulaji.
Mama, ongea na watazamaji wa Kibenge TV, ni nini hasa ambayo unaweza ukaomba kwao kwanza kama msaada, na ni kipi hasa ambacho wanaweza wakafanya kwako hili ya kukusaidia kutunzisha huu mguu wako, haiza kukuponesha gisi ulivyo? Maana mwanadamu haponyi, bali Mungu ndo anaponya. Ni nini hasa ambao unaweza kuwaambia watazamaji wa Kibenge TV?
Kwa kweli wanaweza kunisaidia msaada, hata na mimi niangalie mahali nitafika, labda nipate hata chakula ya watoto. Watoto hawali, hawasomi, wanaweza nisaidia kwa kweli, wanisaidie tu, wanisikilie huruma, wanisaidie sababu naona sasa vile ninasumbuliwa.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, nikwambie tu kama unavyoona hali ya mama gisi halivyo, na naomba kwako jamani mtazamaji, kama unaweza kuwa na chochote mbili tatu cha kusaidia kwa ajili ya kumwendeleza yeye pamoja na familia pia, na kusema kuwa anaweza kasaidiwa kwa sababu ya matibabu yake gisi alivyo, maana ni mama ambaye watoto wanamtegemea, familia pia inategemea kwa sababu ya hao kuishi gisi wanavyotaka. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, ukiwa na chochote ambacho unaweza kusaidia kuhusiana na hii familia, jamani, tuwe na moyo, tuwe na moyo wa upendo, tuwe na moyo wa kutoa, maana tunapotoa sisi Mwenyezi Mungu anakuwa anajalia pale nafasi ambapo pametoka kingine kinakuwa kinarudia. Nikwambie tu, nikukumbushe Amida Kabange, kipindi cha leo nilikwambia niko Kiaya, ambapo ndipo nilikuja kumtazama huyu mama ambaye unamuona hapa. Nyuma kamera niko naye mtaalamu wetu wa kila siku mwite Boazi Salumu, ambaye anafanya hiki kipindi uendelee kukiona zaidi. Mimi na wewe katika vingine vipindi. Asante pia na kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.